Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua rasmi barabara kuu ya Nairobi Expressway jijini Nairobi kwa muda wa miezi 6 ijayo. Barabara hiyo ambayo ipo asilimia 66 kumalizika inatarajiwa kupunguza msongamano wa magari ambao washuhudiwa mara kwa mara kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Waziri wa Uchukuzi na Miundo Msingi James Macharia akiwa ameandamana na mkuu wa wafanyikazi katika ikulu ya Rais Nzioka Waita walifanya ziara ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo pamoja na barabara kuu ya James Gichuru kuelekea Rironi na ile ya Rironi kuelekea Nakuru Mau Summit.
The reasons for doing this expressway were manifold. Number one, for the last 2 decades or 3 decades, we've all seen ourselves the congestion which has clogged this road all the way from Jomo Kenyatta Airport, even beyond to Athi River, going all the way to Westlands. We did a census in 2018 of vehicles passing through Jomo Kenyatta Airport coming this way, and we counted 60,000 vehicles. That's why you find people living that side, they would wake up at 4 a.m. in the morning. So the congestion of this road was one of the reasons why we had to do it. The second reason why we did it is because we wanted our transport infrastructure to be properly integrated.
The president is determined to address the economic impact of traffic jams. As it stands, every hour we lose about 11 million shillings in economic growth and economic prosperity to traffic jams. That's about 100 billion shillings a year.